Na kitu kingine, haufananishwi na kitu kingine. Unafanya mambo ambayo
mwanadamu hawezi kufanya.
Unatoa faraja ambazo mwanadamu hawezi kutoa. Haufananishwi na kitu kingine, haufananishwi na kitu kingine. You are Yahweh, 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 Alpha and Omega. You are Yahweh, Alpha and Omega. You are Yahweh, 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 Alpha and Omega. You are Yahweh, Alpha and Omega. You are Yahweh, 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 Alpha and Omega. You are Yahweh, Alpha and Omega. Ulibadili Yakobo jina, ukamuita Israeli, maana yake kubarikiwa. Nami naomba nibarikiwe. Baba, naomba
Baba, naomba
kubarikiwa nawe.
Sitoki hapa
usiponibariki, kubarikiwa nawe, sitoki
hapa
usiponibariki. Baba, kubarikiwa nawe,
sitoki hapa
usiponibariki.
Baba, naomba
kubarikiwa nawe,
sitoki hapa
usiponibariki. Asante sana Yesu, asante sana Yesu,
asante sana Yesu moyoni
mwangu. Asante sana Yesu, asante sana Yesu,
asante sana Yesu moyoni.
Twakuinua leo,
Twakuinua leo,
twakuinua leo mioyoni mwetu, twakuinua leo, twakuinua leo, twakuinua leo moyoni, twakubariki leo, twakubariki leo,
twakubariki leo moyoni mwangu,
oh,
Bwana asifiwe.
Amen.
Tunaomba kuanza ibada yetu ya asubuhi, na kama umebarikiwa na kitabu cha maombi kama ilivyo kawaida yetu, fungua kurasa la 29, page 29. Kama umebarikiwa na kile kitabu, na kama hauna kile kitabu, songea karibu na mwenye kile kitabu ili mkaweza kushiriki pamoja. Utukufu na Baba na Mwana na Roho Mtakatifu,
ilivyokuwa mwanzo,
ilivyo sasa na hata milele ni vivyo.
Amina.
E Bwana, utuonyeshe rehema yako, Bwana, usikie kuomba kwetu,
utupe wokovu wako. na kilio chetu kikufikie.
Bwana akae nanyi,
akae na roho yako.
Bwana mtakatifu, Baba mwenye nguvu, Mungu wa milele na milele, tunaomba ukatusikia na tena ukatupa malaika mtakatifu kutoka mbinguni ili akae nasi, atusaidie na atulinde. Sisi wote tumekutanika hapa kwa Yesu Kristo Mwokozi wetu.
Amina.
Kurasa la 30 pale juu. Nitaingia altari ya Bwana.
Kwa Mungu furaha ya roho yangu.
Msaada wetu watoka kwa jina la Bwana
aliyeumba mbingu na nchi.
Nasiungama dhambi zangu mbele ya Mungu mwenye nguvu zote na kundi lote la mbinguni la watakatifu, ati nimekosa sana kwa mafikira na kusema na kutenda, dhambi zangu mbaya sana, mbaya sana. Na kwa hivyo namsihi Mungu Baba mwenye nguvu zote anirehemu na anisamehe. Nanyi wandugu wapendwa, mniombee kwa Bwana Mungu wetu.
Bwana mwenye nguvu zote akurehemu, akughufiri na akufikishe kwenye uzima wa milele.
Amina.
Tutaziungama dhambi zetu mbele ya Mungu mwenye nguvu zote na kundi lote la mbinguni. Nawe kasisi wangu, nimekosa sana kwa mafikiria na kusema na kutenda. Dhambi zangu ni dhambi zangu mbaya sana. Na kwa hivyo namsihi Mungu Baba mwenye nguvu zote anirehemu, nawe kasisi wangu uniombee kwa Bwana Mungu wetu.
Mungu mwenye nguvu zote na mwenye huruma awasamehe, awaghufiri na awafikishe kwenye uzima wa milele.
Amina.
Namba 56. Walio na vitabu namba 56. Mbele nina endelea, ninazidi kusi maombi uyasikie, e Bwana unipandishe, e Bwana uniinue, kwa imani nisimame, nipande milima yote, e Bwana unipandishe, e Bwana Zaidi ya mawingu, nitaomba nifikishwe. E Bwana unipandishe, E Bwana uniinue, kwa imani nisimame, nipande milima yote. E Bwana unipandishe, E Bwana uniinue, kwa imani nisimame, nipande milima yote. E Bwana unipandishe.
Basi tutaketi chini tusomewe somo letu la kwanza la asubuhi ya leo.
Praise God.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Asubuhi ya leo Yesu ni Bwana.
Amina.
Tutasoma somo letu la pili ambalo tutalipata katika kitabu cha Petro wa kwanza, 1 Peter chapter 3 verse 18 to 22. Our second reading will come from the book of 1 Peter chapter number 3 verse 18 to 22. I will read. For Christ also suffered once for sins, the righteous for the unrighteous, and he might bring us to God, that he might bring us to God, being put to death in flesh, but made alive in the spirit, in which he went and proclaimed to the spirits in prisons, because they formerly did not obey when God patience waited in the days of Noah, while the ark was being prepared, in which a few, and that is 8 persons, were brought safely through water. 21. Baptism, which corresponded to his, now saved you, not as removal of dirty from the body, but as an appeal to God for a good through the resurrection of Jesus Christ, who was gone into heaven and is at the right hand of God, with angels, authority and power having been subjected to him. Hiyo ndio neno letu la pili. Semeni asanti kwa Bwana.
Amen.
Amen.
Tutasimama tupewe wimbo.
Tunaomba uwepo wako uende nasi, ewe Bwana wa majeshi, tusikie. Kama huendi nasi, hatuwezi kutoka hapa, hatuwezi bila wewe, enda nasi. Tunaomba uwepo wako uende nasi, ewe Bwana wa majeshi, tusikie. Kama huendi nasi, hatuwezi kutoka hapa, hatuwezi peke yetu, enda nasi. Tutavua mapambo yetu, vitu vyote vya thamani kwetu, mioyo yetu twaleta mbele zako, tutakase na utembee
Baba, katika jina kuu na takatifu la mwanao Yesu Kristo, twasema asanti kwa ajili ya nafasi uliyoitoa kwetu tukaweza kuwa katika nyumba yako ya maombi asubuhi hii ya leo.
Ndio Bwana.
Tunajua ya kwamba tumo katika mpango wako na nishati mpango wako unaenda kutimia katika maisha ya kila mmoja wetu.
Yes, Lord. Ndio Bwana. Ndio Mfalme.
Asante Bwana wa mabwana kwa vile umeandamana pamoja nasi wakati huu ambapo tumesimama katika uwepo wako na tunataka kulisoma neno lako.
Asante Bwana. Oh God. Ndio Mfalme. Yes, Lord.
Twaomba neno hili liwe ndio ujumbe wetu. Na Bwana, neno hili likatutia moyo, likatutia nguvu na likasababisha mwongozo bora na thabiti katika maisha yetu.
Oh God. Ndio Bwana. Oh God. Ndio Mfalme.
Baba, tunapoenda kusoma neno hili, twaomba ufahamu, twaomba maarifa, twaomba hekima, na ndivyo tukaliweka katika utendaji kwa ajili ya utukufu wa jina lako.
Oh God. Ndio Bwana. Ndio Mfalme. Yes, Lord.
Na Baba, tumekuomba kwa imani katika jina la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu.
Ndio Bwana. Oh God. Amina.
Tukiwa tumesimama katika uwepo wa Bwana, tunaenda kusoma Injili ya Mtakatifu Marko mlango wa 9, na tutaanza katika mstari wa 2 mpaka mstari wa 10. Nasema tena, tunasoma somo letu la pili kutoka Injili ya Mtakatifu Marko mlango wa 9 na kuanzia mstari wa 2. Baada ya siku 6, Yesu aliwachukua Petero, Yakobo na Yohana juu ya mlima mrefu peke yao. Huko Yesu akageuka sura mbele yao, mavazi yake yakang'aa, yakawa meupe sana, jinsi dobi yeyote duniani asingeweza kuyafanya meupe. Eliya na Mose wakawatokea, wakazungumza na Yesu. Petero akamwambia Yesu, Mwalimu, ni vizuri sisi kuwapo hapa. Basi afadhali tujenge vibanda vitatu, kimoja chako, kimoja cha Mose na kimoja cha Eliya. Yeye na wenzake waliogopa hata hakujua la kusema. Kisha likatokea wingu likawafunika, na sauti ikasikika kutoka katika hilo wingu, huyu ni mwanangu mpendwa, musikilizeni. Mara wanafunzi hao wakatazama tena, lakini hawakumuona mtu mwingine ila Yesu peke yake pamoja nao. Basi walipokuwa wanashuka mlimani, Yesu aliwakataza wasimwambie mtu yeyote mambo walioyaona mpaka mwana wa mtu atakapokuwa amefufuka kutoka wafu. Basi wakashika angizo hilo, lakini wakawa wanajadiliana wao kwa wao maana ya kufufuka kutoka wafu. Hilo ndilo neno la Bwana. Tuseme asanti kwa Bwana.
Asante kwa Bwana.
Katika vitabu vyetu vya maombi kurasa la 7 tukamwimbia Bwana Zaburi la 100. Kama umebarikiwa na kitabu chako cha maombi kurasa la 7, tumwimbie Mungu Zaburi la 100. Mfanyieni Bwana shangwe,
enyi dunia yote.
Mtumikieni Bwana kwa furaha, njooni mbele zake kwa kuimba. Jueni kwamba Bwana ndiye Mungu, ndiye aliyetuumba na kondoo wa malisho yake. Ingieni mlangoni mwake kwa kusifu, mshukuruni, ihimidi jina lake, kwa kuwa Bwana ndiye mwema, rehema zake ni za milele, na uaminifu wake ni vizazi na vizazi. Utukufu na Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, ilivyokuwa mwanzo, ilivyo sasa, hata milele ni vivyo. Kurasa la 8 tuseme imani ya mitume pamoja.
Namwamini Mungu Baba Mwenyezi,
muumba mbingu na nchi, na Yesu Kristo mwana wake wa pekee, Bwana wetu, aliyechukuliwa mimba kwa uweza wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Mariamu, akateswa zamani za Pontio Pilato, akasulubiwa, akafa, akazikwa, akashuka kuzimu, siku ya tatu akafufuka, akapaa mbinguni, huko atakuja kuwahukumu watu walio hai na waliokufa. Na muamini Roho Mtakatifu, kanisa takatifu la mahali pote,
ushirika wa watakatifu, ondoleo la dhambi, kufufuliwa kwa mwili na uzima wa milele.
Amina. Bwana akae nanyi.
Akae na roho yako.
Tuombe kwa ombi la Bwana pamoja.
Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe makosa yetu kama sisi tunavyowasamehe waliotukosea, usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu. Amina.
E Bwana, utuonyeshe rehema yako.
Utupe wokovu wako.
E Bwana, wabariki wateule wako.
Utusikie kwa rehema tukuombapo.
Uwavike haki wa huduma wako.
Uwafurahishe wateule wako.
Uwaokoe watu wako, e Bwana.
Ubariki urithi wako.
Utupe amani siku zetu, e Bwana.
Kwani hakuna mwingine wa kutupigania ila wewe Mungu.
E Mungu, tupie ndani mioyo safi,
wala usituondolee Roho wako Mtakatifu.
Baba mwema, asubuhi hii ya leo tunasongea kwenye kiti chako cha enzi. Tunaendelea kukushukuru kwa ajili ya wema wako na kwa ajili ya fadhili zako zilizo nyingi na za milele katika maisha yetu. Bila shaka Mungu wetu umetupigania katika vita vingi na umeendelea kutushindania katika majaribu mengi. Baba, twatoa dhabihu la kukushukuru kwa vile umekuwa Mungu mwema na maajabu yako yamepatikana katika kuishi kwetu. Wewe ndiwe kwako hutoka matumaini matakatifu, mashauri mema na matendo ya haki. Tunakuomba utupe sisi watumishi wako amani tusioweza kupewa na dunia, ili sisi tushishike amri zako kwa moyo na tukaondolewa hofu ya adui na kuendelea kuishi chini ya ulinzi wako. Baba, twasongea kwenye kiti chako cha enzi tukitangaza ya kwamba wewe ndiwe Mungu naye atawala mataifa yote, na wewe ndiwe Mungu naye amuru kwa mapenzi yako. Tunamuombea rehema yako rais wetu na makamu wake na wote waliokabidhiwa uongozi wa nchi yetu ya Kenya. Twaomba ombi hili Bwana kwa ajili ya usalama, kwa ajili ya heshima, kwa ajili ya usitawi wa taifa hili na kwa ajili ya wema wako wa kanisa lako takatifu. Wewe ndiwe Mungu ishie milele na peke yako hutenda miujiza. Tunaomba ukawapa roho ya neema na uzima maaskofu wetu wote, na haswa baba wetu askofu mkuu aliye pia askofu wa dayosisi hii ya Nairobi. Tunawaombea makasisi wa tabaka zote. Baba, ukawamiminie baraka zako kama umande, waendelee kukupendeza kwa kweli. Utujalie haya yote e Bwana, kwa ajili ya Yesu Kristo Mwokozi wetu.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amen.
Msalimie aliye karibu na wewe, mkaribishe katika ibada hii ya asubuhi tunapopewa angalau pambio mbili na pambio ya kuabudu, tukaweza kuwa na kipindi cha kumwabudu Bwana kama kanisa. Haleluya.
Amen. Tunaomba utuonyeshe njia zako, kwa maana umetuita kwa jina lako.
Tusafishe we Bwana, tuonyeshe uso wako,
neema yako enda nasi, tutavua mapambo yetu, vitu vyote vya thamani kwetu. Mioyo yetu twaleta mbele zako, tutakase na utembee nasi. Sisi watu wa shingo ngumu tusamehe,
hatufai
mbele zako turehemu, tusafishe Bwana, tuonyeshe njia wako, twahitaji neema yako, enda nasi, tutavua mapambo
Baba, katika jina kuu na takatifu la mwanao Yesu Kristo, twasema asanti mara nyingine tena. Baba, asanti kwa kutuleta miguuni mwa watumishi wako.
Asante Bwana. Asante Bwana.
Asanti kwa kutuweka katika uwepo wako Bwana.
Asante Mfalme.
Baba mwema na Mungu mwema, twakuomba ukashuka na kukaa pamoja nasi mahala hapa tunapoenda kufunzwa neno lako.
Oh God. Ndio Mfalme. Ndio Mfalme.
Twaomba ufahamu na hekima, na ndivyo neno hile likatamalaki katika maisha yetu, na tukakujua vilivyo Bwana, na tukaimarika vyema katika maisha ya imani kwa ajili ya utukufu wa jina lako.
Ndio Mfalme. Ndio Mfalme. Ndio Mfalme. Ndio Bwana. Ndio Mfalme.
Nimechukua nguvu na mamlaka, nimeharibu na kuangamiza mipango yote ya shetani iliyopangwa kinyume na ibada hii katika jina la Yesu.
Oh yes. Ndio. Oh yes. Oh yes. In the name of Jesus.
Nimeyasaka mapepo ya angani, nimeyasaka mapepo ya nchi kavu, nimeyasaka mapepo ya baharini, na kwa imani nimeyaweka chini ya nyayo zangu katika jina la Yesu.
Oh yes. Oh yes. Oh yes. In the name of Jesus.
Roho Mtakatifu wa Mungu, tumekukaribisha mahala hapa.
Ewe Roho wa Mungu, tumekukaribisha.
Tumeweka mahali hapa chini ya utawala wako Roho wa Mungu.
Oh yes.
Tawala, tunakuomba.
Tawala Roho wa Mungu.
Tawala kila nafsi iliyowakilishwa mahala hapa katika jina la Yesu Kristo.
Tawala Roho wa Mungu. Tawala ewe Roho. Katika jina la Yesu.
Asante Mungu wetu, asante kwa nafasi hii.
Thank you Lord.
Na Baba, tumekuomba kwa imani katika jina la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu.
Asante Bwana. Oh God. Amen.
Amen. Tuketi chini.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Naomba mtu wa mashini akanipatie sauti kidogo. Bwana asifiwe.
Amen.
Nimeokoka, Kristo ni Bwana. Amekuwa Mungu mwema, tena Mungu mwaminifu zaidi katika maisha yangu,
Mm. Mm.
Amen.
na nimekata kauli ya kudumu katika utakatifu wake.
Amina.
Amen.
Unajua Biblia inasema katika waraka wa Petero wa kwanza mlango wa kwanza na mstari wa 16 imeandikwa lazima muwe watakatifu kwa
Mm. Mm-hmm.
Kweli.
sababu mimi Mungu wenu ni mtakatifu.
Mm. Amen.
Ni kweli.
Na kwa hivyo naomba Mungu angalau akanipa neema yake katika udhaifu wangu kama mwanadamu,
Mm. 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 Mm.
Oh.
na ndivyo nikazidi kuwa mtakatifu na mwenye haki,
Amen.
Amen.
nikawa makao, nikawa madhabahu, nikawa mapumziko ya Roho wa Mungu na nguvu za Mungu, na kazi njema ya Bwana ikaendelea kutendeka katika maisha yangu.
Mm. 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 Amen. Amen.
Amen.
Leo hii nataka kuleta mafunzo kidogo. Naomba zote tukatulie katika uwepo wa Bwana, zote tukawa tumetulia katika uwepo wa Bwana.
Mm.
Na ninataka kufunza kuhusu kichwa cha ujumbe wangu ni keep watch. Keep watch.
Watch.
Kwa Kiswahili tunasema muwe macho.
Mm.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Keep watch.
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 Hallelujah.
Mm.
Hallelujah.
Na ninataka tusome pamoja katika Injili ya Mtakatifu Luka mlango wa 21 na mstari wa 34 hadi 38. Keep watch. Muwe macho.
Amen.
Luka Mtakatifu mlango wa 21 mstari wa 34 hadi 38. Biblia yangu ya Kiswahili yasema hivi: muwe macho, mioyo yenu isije ikalemewa na anasa, ulevi na shughuli za maisha haya, la sivyo siku ile itawajieni ghafla, kwa maana itawajia kama mtego wote wanaoishi duniani pote.
Mm-hmm. Mm. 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 Mm.
Muwe waangalifu basi na salini daima, ili muweze kupata nguvu ya kupita salama katika mambo haya yote yatakayotokea na kusimama mbele ya Mwana wa Mungu.
Mm. Mm. Amen.
Wakati wa mchana siku hizo Yesu alikuwa akifundisha watu hekaluni, lakini usiku alikuwa akienda katika mlima wa Mzeituni na kukaa huko.
Mm. Mm.
Watu wote walikuwa wanakwenda hekaluni asubuhi na mapema wapate kumsikiliza.
Mm.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Mwambie mwenzako uwe macho.
Uwe macho.
Uwe macho.
Unajua wakati ambapo tunasema keep watch, katika Biblia tuko na mifano mingi sana ya watu ambao walikaa macho. Tuko na mfano wa Nehemia.
Mm.
Wakati Nehemia alikuwa anaongoza ujenzi wa kuta za Jerusalem, Biblia inasema ya kwamba kwa vile adui walikuwa wengi, alikaa macho.
Mm.
Hata akatafuta watu ambao walikaa kama mawatchmen, ndivyo wajue adui wakati ambapo anataka kuwa attack.
Mm. Mm.
Huyo ni mfano mmoja wa watu ambao walikuwa macho. Unajua Daudi katika Zaburi 141, 141 na mstari wa 3 aliimba huu wimbo akasema, set a guard over my mouth, O Lord, keep watch over the door of my lips.
My God.
Mm.
Unajua alikuwa anamuomba Mungu ya kwamba Mungu atamwezeza kuyaangalia na kuyatazama vyema maneno ya kinywa chake.
Mm.
Wakati anasema keep watch over the door of my lips, in other words anaomba restraint.
Mm.
Mungu akayazuia maneno yasiyofaa, mambo yasiyompendeza Mungu yasitoke katika kinywa chake.
Mhm. Mm. Mm. Ni kweli.
Unajua injili ambayo tumeisoma ni maneno ya Yesu Kristo mwenyewe.
Mm. Mm.
Haya si maneno ya nabii, la hasha.
Mm.
Haya si maneno ya mtume, la hasha.
Mm.
Ni maneno ya Yesu Kristo mwana wa Mungu. Na anasema muwe macho, mioyo yenu isije ikalemewa na anasa na ulevi na shughuli za maisha haya.
Ni kweli.
Unajua watu wamejisahau, wamekosa kujijua na kujielewa.
Mm. Ni kweli.
Ndio wametangaza wokovu wa Yesu katika maisha yao, lakini wanatenda lingine katika matendo yao.
Mm.
Ndio wametangaza ushuhuda wa wokovu wa Yesu katika maisha yao, lakini maisha ambayo wanayoyaishi ni maisha ambayo hayaambatani na maneno ya vinywa vyao.
Ni kweli. Mm. Ni kweli.
Na ndivyo Yesu akasema muwe macho.
Mm.
Don't let yourself become occupied.
Mm.
Unajua kuna mambo mawili ambayo ametaja. Jambo la kwanza amesema too much feasting and drinking. This is all to do with celebrations. Unajua wakati ambapo tunaongea kuhusu anasa, ni mahali ambapo tunajitafutia furaha ya kidunia. Unakuta watu ni Wakristo lakini wametokomea katika mambo yasiyokuwa ya uungu. Excitement imewatake over. Wamejikuta wakiimba nyimbo ambazo haziwezi zikatoa sifa kwa Yesu.
Mm.
Wanajikuta wako katika karamu zingine ambazo haziambatani na wokovu wa kweli. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Si siku hizi mnajua ule wimbo ambao umechukua watu ni firirida.
Mm.
Unajua lazima uwe mtu mwangalifu katika mambo ya uungu.
Mm. Mm.
Lazima ujijue na ujielewe sawasawa.
Ni kweli.
Ujue ni maisha gani ambayo nitaishi.
Mm.
Wakati ambapo Yesu anasema muondoke katika anasa, anaongea kuhusu celebrations za aina yote, celebrations ambazo haziambatani na mapenzi ya Mungu katika maisha haya.
Mm. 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 Eh.
Asifiwe sana Bwana. Kwa
Amen.
Amen.
hivyo uwe macho.
Mm.
Kama umetembea katika harusi, uwe macho.
Mm. Mm.
Ujue kuna kipindi kingine kinafika, watu wanakosa kujijua, wanajisahau, wanajikuta wametokomea katika dhambi ya usinifu kwa njia moja au nyingine.
Mm. Ni kweli. Mm. Mm. Mm.
Hallelujah. Pia
Amen.
Amen.
ameongea kuhusu worries of this life, commitments.
Mm.
Kuna watu ambao hawana time ya kuomba, hawana time ya kusoma neno, hawana time ya kuobserve meditation, hawana time na Mungu, kwa sababu shughuli zimekuwa nyingi, shughuli za maisha haya zimekuwa nyingi katika maisha yao.
Mm. Mm. Mm.
Utakuta hata wengine hawawezi kuwa na Sunday 4 zikifuatana za kuingia kanisani. Ataingia kanisani Sunday hii, Sunday hii ingine kuna mambo. Ataingia kanisani Sunday hiyo ingine, hiyo ingine kuna mambo. Utakuta mtu na ni kanisa lake ni kama mgeni. Kuna mambo ambayo yanatendeka kanisani hayajui na hayaelewi kwa sababu commitments za dunia hii zimemtake off.
Mm.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Na kwa hivyo wakati ambapo tunaingia katika shughuli, lazima tuwe waangalifu.
Mm.
Lazima tujue ni shughuli za aina gani, tusiondoke katika kujuana na Kristo.
Mm. Kweli.
Asifiwe sana Bwana.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Biblia imesema ya kwamba hiyo siku itatujia kama mtego. That day may suddenly catch you like a trap. Hivyo ni kumaanisha Siku ya Mungu, siku ambayo Yesu Kristo atadhihirishwa, itakuja bila kukusudiwa. Watu hawatakuwa wanajua ya kwamba Yesu amelijia kanisa. Unajua itakuja kama mtego. Unajua mtego unateguka na una catch kile ambacho ulikuwa unastahili kushika. Lazima tuwe watu ambao ni waangalifu. Biblia imesema ya kwamba wawili watakuwa wanatembea barabarani, mmoja atanyakuliwa na mwingine ataachwa. Wawili watakuwa kitandani, mmoja ataenda na mwingine ataachwa.
Ataachwa.
Wawili watakuwa wanafanya kazi katika nje ya nyumba, mmoja ataenda, mwingine atabaki.
Mwingine Mm.
Wacha nikwambie siku hii ya leo, siku ya kuja kwa Yesu, siku ya kudhihirishwa kwa mwana wa Mungu, siku ya kunyakuliwa kwa kanisa la Mungu imefananishwa na mtego. Itakuja bila kukusudiwa.
Mm.
Bwana asifiwe.
Amen.
It will be unexpected.
Mm.
Haitakuwa ya kwamba tumeipangia, itakuja tu.
Mm.
Na ndivyo Mungu ametumia jina mtego. Hiyo siku itawajia watu wote. Unajua matajiri na masikini watajiwa na hiyo siku. Unajua watu, Mungu hawezi kudhihirisha huruma zake juu ya maisha yako kwa sababu wewe ni masikini.
Mm. Ni kweli.
Hapana.
Mm.
Mungu hawezi kukuachilia viva yake kwa sababu wewe ni tajiri.
Ni kweli.
Hapana.
Mm.
Wote kwa pamoja, wale ambao ni mafukara na wale ambao ni matajiri, zote tutakuwa sawa mbele ya macho ya Mungu.
Mm. Eh. Mm.
Na ni lazima tuwe watu waangalifu, tujue tunataka nini, tujue tunatenda nini, tujue tunaenda wapi, tujue sisi ni akina nani katika ufalme wa mbinguni.
Ni kweli. Mm. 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 Amen.
Amen.
Sema amen.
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 Unajua wale ambao ni watakatifu na wale ambao ni wenye dhambi, siku ile itawajia sawa.
Mm. Mm.
Kuna watu ambao wameokoka, kuna watu ambao wanaishi maisha adili, kuna watu ambao wanatafuta utakatifu wa Mungu, na kuna watu ambao ni wenye dhambi, wamejiingiza katika mambo yasiyomfurahisha Mungu.
Mm. Mm. Ni kweli.
Dhambi imewasukuma, yani wananena dhambi, wanafaa dhambi, wanaongea dhambi, kwa sababu wao ni wenye dhambi.
Dhambi. Mm.
Hawa watu wote watakatifu na wenye dhambi, siku ile itatujia sawa. Na ndivyo Biblia inasema muwe macho.
Macho.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Wale ambao ni weusi na wale ambao ni weupe, wale ambao ni viongozi na wale ambao ni washirika.
Mm. Mm-hmm. Mm. Ni kweli.
Yaani siku ile haitofautishi, sote ni sawa mbele ya macho ya Mungu, na siku ile itateguka kama mtego.
Mm. Mm. Mm-hmm.
Lazima tuwe waangalifu, tuwe macho, lazima tuwe watu ambao ni watch, wana keep watch kila wakati katika maisha yao.
Mm. Mm. Ni kweli.
Basi Biblia imesema hivi, muombe kila wakati.
Mm.
Pray always.
All
Pray at all times.
all.
Pray constantly. Pray without ceasing. Unajua wale watu ambao hii siku hata kuja kwake itawakuta wakiwa wamejitayarisha ni wale watu ambao wanaomba. Unajua Yesu mwana wa Mungu ni mfano wa watu ambao ni serious na maombi. Biblia inasema ya kwamba asubuhi na mapema angerauka na kwenda hekaluni. Hata watu wangeamuka asubuhi na kwenda hekaluni kumusikiza wakiwa na ujasiri ya kwamba Yesu yumo hekaluni.
Amen.
Yaani ilikuwa ni mazoea ya kwamba asubuhi na mapema, mchana unapoanza, yeye huwa katika uwepo wa Baba akimuomba, akimuabudu na akimjulisha yale yote ambayo yako katika ndani ya moyo wake.
Mm. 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 Amen.
Yesu mwana wa Mungu angechelewa jioni na angeukwea mlima.
Mm.
Biblia imetaja mlima wa Mzaituni. Angeonekana juu akiendelea kumuomba Bwana, akiwa katika uwepo wa Baba, akiendelea kuomba na kumjulisha.
Mm. Mm.
Unajua Yesu ni mfano wa wale ambao wako macho na wanaomba Ndivyo siku ya Kristo isiwajie kama mtego. Hallelujah.
Amen.
Unajua unapaswa kujiuliza, unakuwa na wakati wako wa maombi? Do you have a private time for prayer? Je, wewe kama mtu binafsi umepanga wakati wako namna gani? Umetenga wakati wa maombi? Je, umetenga wakati wa kuongea na Mungu? Umetenga wakati wa kumjulisha Mungu mahitaji, shida, matatizo, taabu na mambo mengi yaliyokukumba kimaisha? Yesu mwana wa Mungu, nimesema ni mfano wa maombi. Jesus spent nights on the mountain.
Sure.
Jesus would wake up very early in the morning and he was seen worshiping in the temple, and people will come to listen from him. Kwa sababu yeye angejua wakati wake wa kuomba.
Ni kweli.
Hakuna Mkristo ambaye yuko macho kama haombi. Kama Mkristo angekuwa macho, if you want to keep watch, maombi ni lazima katika maisha yako.
Ni kweli.
Unajua maombi ni communication ya Mkristo na Mungu.
Very true.
Maombi ni communication ya mwanadamu mwenye dhambi na Mungu mtakatifu. Maombi ni mawasiliano. Hakuna nafasi ingine tuko nayo ya kunena na Baba ila tu kupitia kwa maombi.
Very true.
Hatuna nafasi nyingine tunayo ya kumjulisha Baba yale magumu, yale mazito tunayoyaendea kimaisha ila tu kwa maombi. The question is, do you pray? You can never keep watch if you do not pray.
Very true.
Mtazama mwenzako muulize, je, unaomba?
Wewe unaomba?
Do you pray? Hallelujah.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hatuna lingine sisi. Nguvu yetu ni maombi. Kimbilio letu ni kupitia kwa maombi. Tuko na Baba tunayemjulisha chochote ambacho unataka utakipokea, utakitap kutoka kwa Mungu kupitia kwa maombi.
Amen.
Jana tulifunzwa na mtumishi wa Mungu akasema ya kwamba maadui watakuja na vita vya nyama na mwili, vya damu na mwili, lakini sisi tutaingia katika ulimwengu wa kiroho, kwani tunajua vita vyetu sio dhidi ya walio na mwili na damu, bali ni dhidi ya maroho na mapepo. Haleluya.
Amen.
Tunajua vita tutazishindana kupitia tu kwa maombi.
Amen.
Mwambie mwenzako keep watch.
Keep watch.
Mwambie keep watch.
Keep watch.
If you want to keep watch, then pray. And then say no to every ungodliness.
Sure.
Sema hapana, sema la. Say no. Kwa mambo yote yasiyokuwa ya Mungu, mambo yote yasiyokuwa ya utakatifu, mambo yote yasiyompendeza Mungu.
Takatifu. Mungu.
Say no to every ungodliness.
Amen.
Unajua majaribu ni mengi tukiwa ulimwenguni, katika dunia hii. Majaribu ni mengi, lakini wakati ambapo tunakataa majaribu, tunakataa anasa, tunakataa commitments za dunia hii zisizoambatana na mapenzi ya Mungu, tunakataa kuwa taken over by excitement, tunakataa, tunaishi maisha adili tukiwa watu ambao ni waombaji, basi tutakuwa macho na siku ya Mungu itakapotujia tutanyakuliwa na tutaishi na Mungu milele na milele katika ulimwengu wa walio hai.
Amen.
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 Simama tuombe.
Amen.
Keep watch.
Watch.
Baba, tumekushukuru kwa ajili ya neno lako. Asante Bwana mwema, tunaomba ukalifuatilie. Na ndivyo Baba likawa na msingi na likamea mizizi, na ndivyo Wakristo ambao wamelinyakua wakabadilishwa nawe na wakafanywa wana na warithi katika ufalme wa mbinguni. Tupe nguvu za maombi, tupe nguvu za kupinga shetani katika maisha yetu,
Oh God. Dear Bwana.
Ni kweli Bwana.
tupe nguvu za kuwa na wakati mwingi katika uwepo wako.
Oh God.
Oh God.
Asante Bwana ukitufanyia haya yote.
Dear Bwana.
Tumekuomba kwa imani katika jina la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu.
Amen.
Amen.
Mpe Bwana makofi jamani.
Amen.
Amen.
Tutapewa wimbo wa sadaka.
Usinipite Mwokozi, unisikie unapozuru wengine, usinipite Mwokozi, unisikie unapozuru wengine,
Ine usinipite
usinipite.
Yesu, Yesu naomba unisikie
Yesu, Yesu, naomba unisikie unapozuru wengine,
unapozuru wengine usinipite
usinipite. Kiti chako cha neema nakitazama,
ima nakitazama ya ya kitazama.
magoti napiga pale, nisamehe Yesu, Yesu, naomba unisikie
Unapozuru
unapozuru wengine,
naomba
usinipite.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, mbele ya madhabahu yako matakatifu tunaye dada wetu aliyesimama pale akiwa na lengo la kutoa shukrani zake mbele zako.
Oh God, dear God, oh God,
Biblia inasema ya kwamba wakati wowote ambapo baba wetu wa imani alipatana nawe, angeyatengeneza madhabahu na angekutolea dhabihu spesheli, angekushukuru kwa ajili ya wema wako.
dear God, oh God, dear God, oh God,
Hivi ndivyo Daudi mfalme alivyofanya. Yakobo uliomubadilisha jina na kumuita Israeli alikuwa na mazoea haya, mmoja kati ya wale 10 wenye ukoma.
dear God, dear God, oh God,
Vivyo hivyo ndivyo alivyofanya.
dear Mfalme, oh God,
Tamuombea dada wetu Bwana. Unajua ulioyatenda na kuyatekeleza katika maisha yake, unajua yaliyomsukuma kusimama mbele ya madhabahu na kukushukuru.
dear God, oh God, dear God,
Bwana, tunamuombea kibali mbele zako.
oh God,
Dhambi aliyoshikilia kwa mikono yake Baba, tunaiombea ya kwamba itafika kwako kama manukato, na utanyosha mkono wako juu ya maisha yake, utamubariki kwa baraka zipitazo kawaida, na utaendelea kumshikilia katika imani, na huduma zote uliozipanda maishani mwake zinaenda kutimia kwa ajili ya utukufu wa jina lako.
dear God, oh God, dear God, oh God, dear God, oh God, dear God, oh God, dear God,
Uwe nawe Bwana, uwe naye usiku na mchana, uwe naye katika jamii yake, uwe naye katika mwito na mwaliko wake, uwe naye katika huduma yake.
dear God, oh God, dear God, oh God,
Baba, tuomba baraka zako katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
dear God,
Cha kutumaini sina,
amen. Tumaini sina ila damu yake Yesu, sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha, kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
ndiye mwamba, ndiye mwamba ni. Mwenyezi Mungu utujalie, twakusihi maneno tuliyoyasikia kwa masikio yetu, kwa neema yako yapandwe kama mbegu mioyoni mwetu, yapate kuzaa matunda mema kwa heshima na utukufu wa jina lako.
Oh God, dear God, oh God, Amina.
Baba, tumekuomba ya kwamba Shida zetu na mahitaji yetu, matatizo na taabu zilizotukumba kimaisha, Bwana ukasifikisha mwisho.
Oh God, Ndio Bwana. Oh God. Ndio Bwana.
Tupe majira ya furaha na amani.
Oh God.
Tupe majira ya ushindi katika iria zote za maisha yetu.
Ndio Bwana.
Oh God.
Na Baba, tumekuomba kwa imani katika jina la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu.
Oh God.
Amen.
Amina.
Kurasa la 11 pale katikati, tuombe ombi la ushirika pamoja. Bwana Mungu mwenye nguvu zote, nihurumie, niteremshie Roho wako Mtakatifu ili aniongoze katika njia ya uhai wa milele,
Bwana Mungu mwenye nguvu zote, nihurumie, niteremshie Roho wako Mtakatifu ili aniongoze katika njia ya uhai na milele, kwa
Kwa jina la
kwa jina la Yesu
jina la Yesu
Yesu Kristo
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 Mwokozi
Mwokozi wangu.
Mwokozi wangu.
wangu.
Amen.
Amina.
Tuketi chini kidogo. Asifiwe sana Bwana.
Amen.
Kanisa, Bwana asifiwe.
Amen.
Ninyoshe mkono kama unaniona. God is good and all the times, and that is his nature.
All the time. God is good. Amen.
Basi nataka kutangaza ya kwamba siku yetu ambayo tunayoingojea kwa hamu na kwa gamu ni Sunday ijayo, tarehe 7 mwezi wa 3. Hiyo ndio Sunday yetu ya harambee, na ninaamini ya kwamba nyote mumeandaliwa meza na Bwana mahara hapa, na kuna kizima ambacho tutakuja kuchota kwa pamoja, na ndivyo tuwe na mwamko mpya katika maisha yetu kila mmoja wetu. Amen. Na mshukuru Mungu sana kwa sababu wengi wameombea harambee hii na wengi wamejitayarisha kwa njia moja au nyingine. Na ni vizuri kuambia, last week kuna mtu alinipigia simu ambaye anatufuata kwa Facebook, na akaniambia, Pastor, nimekuona ukiongea kuhusu ujenzi wa nyumba ya maombi. Aliniomba namba pale pale, akani inbox, akaniambia nataka namba yangu, nikamtumia. Aliponipigia akaniambia, nimeona vile unafanya na nimesikia ukiwaambia watu ati mnatoa 25,000, hata mimi nitatoa. Namshukuru Mungu sana. Wengi wengi tumekuwa juzi kwa mazishi ingine na ndugu yangu pia huko kuna mtu alichukua namba yangu, sijui alichukua namna gani. Juzi amenitumia 2,000. Akaniambia, Pastor, nimekuona kwa mitandao ungeongea kuhusu harambee na nimesema nikutumie 2,000. Kuna mwingine amenitumia 500. Pastor, nimekuona kwa mitandao ukiongea kuhusu harambee. Nataka kusema ya kwamba harambee yetu imekubalika kwa watu wengi sana. Na ni vibaya sana tukiwa watu ambao hatutakuwa tumejitayarisha. Kujitayarisha kwetu, nitasema tena, na huu utakuwa wimbo. Kujitayarisha kwa every member in our church ni 25,000. Kama haujatoa 25,000 ujue unakosea sasa. Na jana tuliambiwa ya kwamba kuna milango mitatu ambapo shetani anaingilia, na mlango mmoja ni disobedient. Kama wewe hautakuwa mtiifu, basi shetani atakuta mlango ukiwa wazi, na shetani akiingia, kazi yake ni kuimba, kazi yake ni kuua, kazi yake ni kuangamiza. Kwa hivyo nawaomba kwa unyenyekevu, kama uko hapa na haujalipa 25,000 za familia yako, nenda tia bidii. Unajua Mungu lazima akupatie, na Mungu anakupatia zake na anakupatia za mahitaji yako. You know, God is not like a human being. Mungu hatakupatia 25 ulete kanisani, hapana. Atakupatia 50,000. 25 ulete kanisani, 25 ni shughuli zako za kila siku. Kwa hivyo tumuombe Mungu angalau tupatiwe pesa. Tukitoa 25,000 zote, na nilikuwa nafanyisha dikoni wetu King'oli hesabu jana, nikamwambia kama 50 people wanaweza toa 25,000 in full, hivyo ni kumaanisha tutakuwa na 1.2, tutakuwa na 1,200,200. Watu wangu, wacheni niwaambie kwa unyenyekevu, kama mwenyekiti wa kanisa hili atasimama hapa na 1.5 milioni, tupange laini zote kama kanisa. Hakuna mtu ambaye atasimama mara mbili, mara moja tu. Sio harambee ya kuku na madizi na malenge, hapana. Asimame hapa akiwa na 1.2 or 1.5, tupange laini zote tukiongozwa na pasta wetu, tupange laini mpaka nje, tusindikize pesa zetu na kuambia wale wageni ambao tumewaalika wataguzwa, na ni lazima watatupatia pesa. Na niliwaambia kwamba hii baraka ni yetu, si yao. Ni vile tunahusisha marafiki, ni vile tunahusisha watoto wetu, ni vile tunahusisha majirani wetu. Lakini ukweli ni ya kwamba we are the owners of the blessing. Hii ni baraka ya Mungu na ni yetu. Kwa hivyo sisi ambao ni wenye kanisa hili ndio tunapaswa kuwa mstari wa mbele kutafuta jinsi ambavyo tutamaliza kanisa hii. Bwana asifiwe. Muulize mwenzako, umeanza kutoa? Muulize tu. Si unajifanya wewe ni mshirika sana kanisani, umeanza kutoa? Watu hawawezi kuongea mambo ya kanisa hii ikiwa karibu, kwa vile wewe ni mjuaji. Wacheni tutoe, na waomba tu kwa unyenyekevu. Wacheni tutoe hizi pesa. Ninajua huu ndio msingi wa harambee yetu. Harambee tulianza wakati ambapo tulianza kutangaza tarehe 7. Huo ndio wakati tulianza harambee. Tarehe 7 ni kuja kupiga muhuri. It will be just a rubber stamp ya ile kazi yote ambayo tumefanya katika safari hii. Na waomba mara nyingine kwa unyenyekevu, kama haujatoa pesa yako ya harambee, Bwana abariki kazi ya mikono yako. Bwana awafungulie milango. Bwana afanye maajabu yake, kwa sababu yeye ni Mungu wa maajabu. Haleluya. Najua juzi nimekuwa na ndoto. Tuliongea na mtu mwingine akanichekelea sana. Nimekuwa na ndoto juzi, nilikuwa na pesa nyingi sana. Zilikuwa nyingi jamani, nyingi. Zilikuwa kama briefcase mbili, na briefcase moja niliona kama iko na milioni 4-5 hivi. Na zilikuwa briefcase mbili na zilikuwa zangu. Nilimwambia mtu hiyo ndoto akanichekelea sana. Nikamwambia wewe cheka, lakini mimi najua kuna kitu ambacho Mungu anaenda kutenda katika maisha yangu. Briefcase kama mbili, nikiwa na milioni 8, wewe nitaenda kuhubiri Dubai weekend hiyo.
Amen.
Nataka kusema Mungu amekusudia kutubariki, na ni lazima tujue ile njia ambayo Mungu anapitia anapotaka kubariki watu wake. Tuko pamoja? Na hii ni njia moja katika kumjengea nyumba ya maombi, ndivyo madhabahu yake yapate nafasi, yapate mapumziko, madhabahu yake yawekwe vizuri. Daudi ndiye alikuwa mtu wa kwanza kusema madhabahu ya Mungu haitakaa katika hema tena, nitajaribu kujenga nyumba ambayo madhabahu ya Mungu yatapata nafasi. Sisi tumepewa hiyo nafasi na Mungu. Daudi hakupewa, hata ijapokuwa alitamani hakupewa, lakini sisi tumetamani na Mungu amekubali. Haleluya. Kwa hivyo omba Mungu, mwambie nataka kulipa 25,000.
Amen.
Na niwaambie za Mungu zinakuwa multiplied by 100. Kama utatoa 25,000, make that multiplication times 100. Hiyo pesa ndio malipo yako katika kazi ya ujenzi wa Mungu. Haleluya.
Amen.
Number 2, kusiwe hata mtu mmoja ambaye atakosa kanisani Sunday. I will say it again. Kama utakosekana Sunday hii inayokuja hapa, ujue wewe si mshirika. Wewe si wetu. Watu wetu wote watakuwa hapa Sunday ijayo. Na nimecancel commitment zote katika jina la Yesu. Ndio. Yule ambaye atataka kwenda Gishagi, nimesema hiyo gari itobolewe magurudumu asifike Gishagi. Zote tutakuwa hapa katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Zote ni jamii, sisi ni familia. Kama utatuacha tutakuwa na nani? Wakristo wote. Na mhubiri hii kwa watu wote. Hata wale wa mama wazee wakongwe tuko nao, wabebwe waletwe hapa kanisani. Hii ni siku spesheli kwa kanisa letu. Ndivyo tuweke pesa pamoja, tuweke mawazo pamoja, tuweke mioyo pamoja, tuendelee na ujenzi wa nyumba ya maombi. Tuko pamoja? Niliwaambia jambo la pili, kila mmoja awe smart. Usikuja hapa na ile nguo unaendanga nayo we. Ufae vizuri. Kwa sababu tuko na wageni jamani. Tuko na wageni. Usikuja hapa kutuchomea picha. Hapana. Kila mmoja vaa vizuri. Niliwaambia wakina dada, nenda saloon that Saturday. Tengenezwa nywele vizuri. Wacha wale watu ambao watakuja waone watu ambao wanapenda kanisa lao, na watu ambao ni maridadi, watu ambao ni warembo, Na sio urembo wa juu tu, hata urembo wa ndani, watu ambao wameokoka. Tuko pamoja? Tuwe hapa asubuhi na mapema. Na tukiitwa nafasi yetu ikifika, si kujikokota ukitoka kwa kiti, unajikokota kitambo ufike hapa ni dakika 5. Hapana, kama tumeambiwa church on the hill, it is our time. Tunaondoka kwa viti zote, tunapanga laini. Na mtu akiwa na noti zake, na usikuje hapa na pesa ambazo zimekuja kujua, weka noti yako vizuri. Tunapanga laini, watu wote wanaona sisi ni watu ambao tuko na upendo wa kufanya kazi ya Mungu bila kusukumwa na bila kusurutishwa. Tuko pamoja? Kwa hivyo wakati huo utakuwa wakati wetu. Tufike mapema, tusiwapatie wageni tu viti vya mbele. Niliwaambia ni vizuri tuwe sisi ndio wenye kanisa, ndio wageni wetu tutawahifadhi na tutawaweka vizuri, lakini unajue ni vibaya sana wageni wakichukua kanisa unakuta wale wengine wako nje. Onyo ingine, akina mama munisikie. Wakati huo sitaki kusikia akina mama ako kwa jiko, ako jikoni ati anapika. Kwa sababu wengi wanajishughulisha na kujionyesha ya kwamba wao, unajua sisi ndio tunapika. Sikia, kama hamtapika asubuhi kabla ya kuanza ibada, msipike. Wacha wageni wakuje waende wakakule huko. Lakini tusiwe tunaendelea na ibada na akina mama wako jikoni. Hiyo nimeicancel katika jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Na kama mtaenda jikoni tukiendelea na kanisa, nimesema mchomeke.
Amen.
Lazima mtakuwa hapa. Kama kuna upishi utaendelea, turauke asubuhi na mapema, tuwe hapa saa 12 asubuhi, tupike upishi wa masaa mawili. Ikifika saa 2 zote tuwe tumeoga, tumevaa na tuko kanisani. Acha chakula ziwekwe huko, tutazipasa moto. Are we together? It is our special day. Nimeshawahi kuona watu wote wameondoka, wameenda jikoni. Tumeachwa na wageni. Sasa hata wanaosaidiwa ni akina nani? Na wote wako jikoni. Gũtirĩ ũndũ ũngĩ mareka gũtiga kũruga na kũrĩa. Thikĩrĩriai. And I'm serious on this. Mimi nitawatoa huko jikoni. Sitaki kusikia watu wako jikoni wakati ibada inaendelea. Hapa ni kwetu na tunapaswa kuwa vitini tukiwa tumepumzika hapo, kuwapigia wageni wetu makofi wanapotutolea. Are we together? Na nimewaahidi hatutawachokesha. Hapana. Unatukana fuje bia. Hatutawachokesha. Tutafanya kitu ambacho ni cha dakika chache sana, kwa sababu kile ambacho uko nacho katika ujenzi wa nyumba ya maombi, hicho ndicho chako. Hatutaki kusukuma, tusukume, tusukume, tusukume mpaka tukufikishe mahali ambapo utakasirika ama ujisikie hauko mahali ambapo panafaa. Tuko pamoja? Hata mimi kwa harambee sitaki kusimama sana. Na kusimama mara moja natoa kile niko nacho na keti chini. Usinisumbue. Are we together? Langu la mwisho, hatutakuwa na morning service, the first service. Hatutakuwa nayo. Tutakuwa na service moja, lakini tutakuwa na devotion. Kwa sababu devotion lazima tuombee kanisa letu, tuwaombee wageni wetu, tuwaombee Bwana wakumbushe, tuombee program ya harambee. Kwa hivyo tutakuwa na morning devotion, lakini first service tutaiweka pamoja na second service. Ndivyo tuwe na service moja. Na harambee yetu tutaifanya during the service, si saa 8, hapana. During the service, mahali ambapo service inaishia, tutakuwa tayari tumemaliza harambee. Are we together? Tungetaka kuwa na kwaya moja ambayo itamsifu Bwana wakati huo. Kwaya ambayo itafanya practice wiki hii. Kwaya ambayo haitakuja kututatanisha hapa mbele ya wageni na kutuaibisha. Kwaya ambayo itajipanga vilivyo, ndivyo wageni wetu waone watu ambao wanampenda Mungu, watu ambao wako na mipango, watu ambao wanajua wametoka wapi na wanaenda wapi. Are we together? Mwambie mwenzako asubuhi na mapema Jumapili.
Asubuhi na mapema Jumapili.
Simama kwa miguu yako.
Bwana awabariki zaidi. Nyinyi ni watu wazuri. Asante kwa wale wote ambao wameanza kutoa pesa zao. Bwana awabariki zaidi. Hata wale ambao hawajaanza, najua wiki hii ni wiki ya baraka. Baraka zitawaanza kesho asubuhi. Na wewe ukibarikiwa unatuma mahali ambapo panafaa. Are we together? Hata.